Jamii zao zilindwe, watoto wao walindwe, wake wao walindwe. Yote mibaya tunakataa mambo yanayopangwa na shetani kupitia wananchi wa Kenya, tunakataa.
Kwa majina naitwa Pastor Isaac kutoka Christian Church International hapa Hola, na tumekuwa na mkutano mzuri, mkutano leo ambao tumeungana mwili wa Kristo hapa Hola ama kanisa pamoja na ndugu zetu wa Kiislamu pia, na tumekuwa na maombi mazuri ya kuombea maaskari wetu kabla hawajaenda katika hii kazi ya election. So imekuwa mkutano mzuri, ni Mungu aliweka hilo jambo ndani ya moyo wangu na nikakuja nikashare na ndugu zetu hawa maaskari, na ndio maana tuko hapa leo. Na mimi mwenyewe ninajua ya kwamba kupitia yale maombi ambayo tumefanya, Mungu atawalinda maaskari wetu wakienda katika hii kazi ya uchaguzi, na hata wakirudi tuko na imani ya kwamba watakuwa salama, na tumemaliza maombi vizuri.
Kwa majina naitwa Reverend Amon Modeu Charity, County Chaplain, Tana River National Police Service. Nashukuru Mungu kwa kuwa ametupatia nafasi hii ili tukakusanya askari wote pamoja na familia zao, pamoja na community ambayo walikuwa pamoja na sisi katika kuombea amani katika nchi yetu ya Kenya, hasa wakati huu tunapoelekea kipindi hiki cha uchaguzi ambacho kiko mbele yetu. Tunajua bila Mungu hatuwezi, kama jinsi vile maandiko yanavyosema katika Zaburi 127 kwamba aijengaye nyumba, ailindaye nyumba asipokuwa na Mungu ailinda bure. Basi nashukuru sana kwa sababu tumekuwa na wakati mzuri chini ya uongozi wetu wa County Commander kwamba ameturuhusu na kutupa kibali hiki tukaweze kufanya haya yote. Basi imekuwa ibada ya baraka, na naamini kwamba askari wetu wamejaa ujasiri na kuweka imani kwamba hakika uchaguzi utakuja na uchaguzi utapita, na hakika mahali popote watakapotumwa katika kaunti hii ya Tana River ni kwamba wataifanya kazi kwa ujasiri. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ya viongozi kukubali tufanye jambo hili na likaweze kuwa kwa baraka katika jamii yetu, hasa tukiomba ulinzi, na hivyo tunaamini ulinzi tumeupata kwa Mungu.
Let me take this opportunity first of all to thank the chair, steering committee for the interdenominational committee, Pastor Isaac, and his counterpart, Reverend Madegu, for organizing this fellowship program for our officers. It has been good, it has been so successful. This fellowship brings all the officers within the county together, and we exchange. People get blessed, and it also helps on matters of psychology of officers. And especially as we are approaching this general election, people are going to be strong, and definitely we are going to have a very successful election come within this year. What I would say is that officers have also been talked to. We have also had the opportunity of talking to the officers and give them the advice, the requirements, the information as per the IEBC, how they are supposed to behave, how they are supposed to conduct themselves. They need to be firm and conduct the election to the letter. And they have also been advised not to be partisan at any one time, because elections is somebody is going to be voted in. That's the choice of Kenyans. So they should not engage in anything. Theirs is just to provide security, to provide security and to ensure all the election process goes on as planned. And the moment we achieve that objective, it will be our very successful goal.